Dakika 90 za kiume, dakika 90 kwenye uwanja mgumu, dakika 90 za Simba na Biashara United ama Biashara United. Hawa ni wanajeshi wa mpakani, wawakilishi wa nchi kwenye michuano ya kombe la shirikisho pamoja na wawakilishi wa nchi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Si wengine, hawa ni wekundu wa Msimbazi, Simba maarufu kama mnyama Simba. Sasa karibu kwenye mambo 10 ya Ally Kamwe, moja ya wachambuzi wa soka ambao kwa kiasi kikubwa pia amejichukulia umaarufu na nafasi kubwa, namna ambavyo amekuwa akiandika mambo 10 kwenye michezo mbalimbali, lakini pia ni mchambuzi kutoka Azam, hilo hatuwezi kulisahau. Karibu mambo 10 ambayo ameyaona Ally Kamwe kwenye mchezo wa Biashara United dhidi ya Simba, mchezo uliomalizika dakika 90 0-0. Kivingine unaweza kusema kwamba hii ni suluhu, kwa maana hawajafungana. Jambo la kwanza ambalo Ally Kamwe ameliona kwa jicho lake kwenye mambo yake 10 ni mechi kubwa isiyovutia, pira butua butua kwenye pitch kama ile ya Musoma. Unachotegemea ni mbinu za kocha kushinda mechi na sio ufundi wa wachezaji. Jambo la pili, Wrong Plan kwenye mikoba ya mbinu za Didi Gomes da Rosa. System ya 4-2-2 iliwapo unafuu sana Biashara walioswitch kwenye 3-4-3. Mara baada ya kuiona Simba kiwanjani, ugumu ulikuwa wapi? Jambo la tatu, system ya 4-2-2 iliiweka system ya kutupa mpira mirefu kwa mastraika wawili wa mbele kwa maana ya John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere, lakini viungo wawili washambuliaji Hassan Dilunga pamoja na Rally Bwalya wakijitanua kulia na kushoto kwa uwanja. Kosa la kwanza, Simba wakakosa mtu wa kuokota mipira ya pili mbele na nyuma ya mabeki wa Biashara United. Jambo la nne, ukuta wa Biashara United ukajivuta ndani, Kipaga na Maganga wakagawana Kagere na Bocco kucheza mipira ya juu, huku Mangalo akiwa Sweeper na kuokota mipira inayodondoka nyuma ya mabeki wake wawili. Jambo la tano, Simba kukosa kiungo wa kukaa nyuma ya mastraika wawili ukampa urahisi kiungo wa chini wa Biashara United Ibrahim Ndunguli kuokota mipira ya pili iliyodondoka mbele ya mabeki wake Hassan Dilunga pamoja na Bwalya walipotea kutokana na mpango wa mechi ya kocha. Yule Sestuba anajua sana, sio kwa sababu kacheza penati. Yule goalkeeper wa Biashara United, ubora wake mikono ya kunasa mipira ya juu iliyokuwa inaingia kwenye box yake ilikataa matumaini kabisa, ama iliyakata matumaini kabisa ya Simba kupata bao. Lakini yule Inoki Inonga Baka alimudu vyema changamoto ya uwanja. Sikutegemea angetoka dakika zile, mapafu yake bado yalikuwa na upepo wa kuisukuma timu juu. Plani ingebadilika kwa yeye kubakia kiungo ya chini na sio kutoka uwanjani. Nkane, what a kid. Wow, mwili mdogo lakini maarifa makubwa kwenye kichwa chake. Kasi yake, ubora wake, kukokota mpira ulimpa wakati mgumu sana Wawa pamoja na Kennedy Jumaa Wilson. Jambo la nane, bado Redondo Chombo bado ana vyombo vya kutosha kwenye miguu yake. Alipambana sana kuiweka Biashara United katika utulivu katika kiwanja na kupiga pasi nyingi mpenyezo kwenye ukuta wa Simba. Pape Ousmane Sakho alikuja na energy nzuri kwenye eneo la mwisho, miguu yake ilichanganya upesi kuivamia safu ya ulinzi ya Biashara United na alifanikiwa kuweza kupress kadhaa na kuonesha namna gani ambavyo yeye ni bora kwa kiasi kikubwa. Hii ikampa nafasi pia ya kuweza kupata wasaa wa kuweza kuwatikisa karibuni mara mbili hivi. Lakini John Raphael Bocco ni mpigaji mzuri wa penalti, lakini nafikiri anatakiwa aelewe kwa nini katika pressure kubwa kiwanjani hata Samatta huiacha penalti kwa Erasto Edward Nyoni. NB yake kwa leo amesema bila Chama Mwadui yenye hela. Haya ni mambo 10 ya Ally Kamwe ambayo ameyaandika mara baada ya kumalizika kwa dakika 90 za mchezo wa kiume uliopigwa katika Pira Butua, unaweza ukasema hivyo, uwanja usiokuwa wa kuvutia. Ilikuwa ni mechi ya timu gani itakuwa imara, mpira ya juu, timu gani itapambana kwenye 50-50, timu gani itaweza kutumia hata nusu nafasi kushinda mechi. Haikuwa mechi ya kutandaza soka kwa namna hiyo, kutokana na hali ya uwanja, mpira unadunda dunda sana, imara wa kimwili ulihitajika sana. Mechi ilihamia katika uwanja kabla ya mpira kwenda pembeni kwa timu zote mbili. Dilunga na Bwalya sio mawinga halisi, wakati wa Biashara walitumia sana mabeki wao wa pembeni kuweza kuwa sehemu ya kupiga cross. Combination ya Atupele Green na Dennis Nkane kipindi cha kwanza walikuwa hatari sana, kwamba Atupele Green anawania mipira ya juu na Dennis anashambulia mipira ya pili inayoanguka, na kwa maono ya Chombo Redondo Dennis angeweza kuwarudisha kati Biashara United. Unaelewa kwa nini John Raphael Bocco na Kagere? Ni kwa sababu hakukuwa na namna ya Simba kucheza soka la chini, kwa hiyo watahitaji mipira mirefu mbele ya cross sana, lakini safu ya ulinzi ya Biashara United ilikuwa imara kwa muda mrefu wa mchezo. Sestuba golikipa amecheza mechi nzuri sana golini, alionyesha utawala katika penalty box, mipira ya hewani hata chini. Atupele Green, nguvu ya uwezo wake wa kucheza goli la Simba kalipa mgongo, ilikuwa msingi mzuri sana kwa Biashara United. Aliwapa mechi mabeki wa Simba. Israel Patrick Mwenda ni kama vile alikuwa Simba kipindi kirefu, amecheza bila hofu. Yeah, ni penalti sahihi na Sestuba akafanya vizuri sana kuweza ku clear penalty, lakini Kennedy Wilson Juma alikuwa na bahati kuweza kumaliza mechi kwa kupata kadi ya njano. Rafa alimchezea ni kosa la kadi nyekundu, na hivyo nadhani ni bahati tu yeye kuwa kwenye mchezo na kuendelea kuwa kwenye mchezo, lakini vyovyote vile mchezo umemalizika na mchezo unaofuata kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ni mchezo dhidi yao na Dodoma Jiji. Kwa hiyo watasafiri kuelekea Dodoma tarehe 1 mwezi wa 10, kwa maana mwezi wa 10 tarehe 1, kwa maana Oktoba 1 ndipo atakapocheza mchezo huo. Lakini vyovyote vile utaangalia na kuona ni kitu gani ambacho kwa kiasi kikubwa pia kimeweza kutazamiwa kwa kiasi kikubwa kwenye pambano hilo. Mkuu wa mkoa wa Mara ambaye pia ni shabiki wa Young Africans Ally Hapi ameandika kazi imeisha, tumeandika rekodi Biashara United kukataa kufungwa na Simba. Leo ni rekodi mpya chini ya awamu mpya Mheshimiwa Samia na rasi mpya, na huyu ndiye goalkeeper anayechomoa penati Mbeleko Dau Lipo, akiwa ameweza kueleza moja kwa moja kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye mchezo huo. Lakini dakika 90 kwa kuna muda viwanja huwa vinatunyima utamu wa mpira, kuna muda viwanja huwa vinanyima kuubana uwezo wa baadhi ya wachezaji. Well, Biashara aliingia akijua Simba watakuja na kutaka kucheza cross nyingi kwa sababu uwanja, wakajipanga kwenye hilo, na kila Simba walipopiga cross walikuja na mita 18 kutoka kwenye goli na kumwacha kipa James awe huru kutokana na kudaka mipira bila kugongana na watu. Hii iliwaongeza ghadhabu wachezaji na benchi la ufundi. Simba waliingia kwa nia ya kucheza mipira mirefu na ila mara nyingi Serge Pascal Wawa ndiye mpigaji mipira hiyo. Basi Biashara waliamua kutokumpa uhuru huo Pascal Serge Wawa. Kila akishika mpira walijitahidi kupress na kutokumpa uhuru huo wa kunufaika. Mbaya zaidi, hata walipofanikiwa mipira mingi alipokea Bocco kutoka kwa Wawa, alishindwa kufanya shield na kuficha mpira. Mara zote alinod kwa kichwa na hii ikawa kama zawadi kwa Biashara United. Miguu ya Bwalya ilifanya vitu muhimu maeneo ambayo sio muhimu. Alienda sana pembeni mwa uwanja kiasi kwamba mtu kama Ramadhan Chombo Redondo alijihisi yupo mazoezini, hakuwa na pressure kabisa. Pape Ousmane Sakho kama Gomes alihisi yule kijana atapata shida viwanja vile au alitaka kupunguzia pressure, basi jibu ni kwamba asiwe na shida kabisa, ni muda wa kumwamini. Viwanja vya aina ile vinahitaji ushindi unaokuja na matokeo ya kujituma zaidi, kutumia mipira ya adhabu, mipira iliyokufa, kona, free kick na penalty, na pia kupata mchezaji msumbufu anayeforce mshambuliaji mfano Sakho, Miquissone, Mhilu, Morrison pamoja na Kibu Dennis. Mwisho kabisa Simba amecheza kwa pressure sana. Sasa leo pressure alikutana na uwanja mbovu mbele ya wenyeji wanaojiamini, basi hapo vita ikawa ni vita mura. Bado ninawaza kwa nini Ajibu alishindwa kupenya kwenye kikosi wakati kitu Simba wanakililia yeye ndicho amebarikiwa. Bado namuwaza pia Gadiel Michael siku Zimbwe anapumzika na yeye pia anashindwa kuingia kwenye timu, ipo shida mahali. By the way, kongole kwa Biashara United, wamecheza kiume sana. Kile kitasa cha pale Abdul Majid Mangalo ni mtu sana kiukweli, ana marking makini sana. Huu wimbo wa viwanja vibovu ifike mahali TFF pia waweze kujitathmini. Kila siku tutazungumza viwanja vibovu mpaka lini? Mimi naitwa Kevin, karibu wakati mwingine tena. Hii ni Dream Online TV, kisha kwamba una